Na mtazamaji wa Super TV, bado tupo katika tawi la Gerezani maeneo ya Kariakoo katika kusherehekea kutimiza mwaka mmoja wa tawi hili tangia kuanzisha kwake. Nipo na mwenyekiti wa tawi la Gerezani ambaye alisimamia shughuli nzima kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ambapo inaelekea katika tamati. Mwenyekiti, mambo vipi?
Safi kabisa, nashukuru.
Tulikuwa na wewe kuanzia asubuhi shughuli ilipoanza mpaka hivi sasa tunaelekea katika hitimisho ya shughuli hii. Kwanza kabisa unajisikiaje kuanzia mwanzo wa shughuli mpaka hivi sasa mnavyoenda kukaribia kuhitimisha?
Kwanza naitwa Hassan Sasama, ni mwenyekiti wa tawi la Kariakoo Gerezani watoto wa mjini. Lakini pili, na furaha zaidi sio kifani, ila tu niseme neno moja. Natoa shukrani kwanza kwenu nyinyi waandishi wa habari, kwa maana mmejumuika kushereheka na sisi toka awali tunaanza sherehe yetu, swala letu mpaka hivi tulipofika. Lakini pia natoa shukrani kwa wananchi wote waliohudhuria katika viunga hivi. Ama hakika leo imekuwepo ni siku yenye kifani kwetu sisi wana Yanga Gerezani Kariakoo, kwa sababu siku rasmi ambayo tumeazimisha mwaka mmoja tawi letu toka tulipofunguliwa. Kwa hivyo kuna mengi mengi tuliyofanya. Kwa hiyo tukiwa kama sisi binadamu tunasherehekea kwa kile tulichokifanya ndani ya mwaka mmoja. Kwa hivyo ndo kama hivi unavyoona shughuli inaenda vizuri na kila kitu kipo safi kama unavyoona kiongozi wangu. Raha tu, raha sana.
Wewe kama mwenyekiti, kama kiongozi mkuu wa tawi la Gerezani, umeweza kutimiza mwaka mmoja katika madaraka yako. Ni changamoto zipi ambazo ulizipitia na zimekupa kidogo nguvu na kusema kwamba raundi hii tumeumaliza mwaka, tunaenda kuanza mwaka mwingine, haya makosa hayatajirudia na changamoto hizi tunaanza kuzifanyia kazi?
Changamoto tulizopitia ni nyingi kidogo. Sababu kwanza kuna swala la kujisajili wanachama kwa kidijitali. Hii kila tawi inatakiwa wanachama mwanzie 100 hadi 500. Hii imekuwa ni changamoto kidogo kwetu. Kwa hivyo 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 tunajitahidi ili tuweze kutimiza idadi ya wanachama wale wanaotakiwa. Lakini pia vile vile ni safari, timu zinavyocheza mikoani, tunakopo tunapata changamoto kubwa sana katika kuzisafirisha kuhakikisha tunafika pale na kuiunga mkono timu yetu. Ila tumejiunga na kutokana na changamoto hizo mbalimbali tumejaribu kuzitafutia ufumbuzi. Ikiwa kama swala la usafiri au kwenda kuifuata timu yetu popote ilipo. Sisi kama tawi tumejiandaa, tumejilinda, tumejipanga kukabiliana na changamoto hii kinamna hii. Tumejiwekea taratibu zetu za kulipa ada hapa kila mwisho wa mwezi, na ada hii ambayo tumeifanya kuwa haitumiki mpaka pale tutakapopata gari letu, tutakapofika thamani ya kununua gari letu. Kwa hivyo ni mipango ambayo tumejiwekea ili tupate usafiri, tuhakikishe tunaifuata Yanga yetu popote ilipo. Lakini kuhusu mambo ya kujisajili pia kazi tunayo na tunaendelea kutumia mbinu mbalimbali pamoja na nyinyi waandishi wa habari, naomba mtusaidie kwa kiasi hichi ili tuweze kufanikiwa kutimiza idadi ya wanachama 500 kama wanavyotakiwa kwenye tawi.
Mwenyekiti, kabla hatujahitimisha, ushirikiano unaoupata katika tawi lako upo wa namna gani? Unapata ushirikiano ambao we mwenyewe kabisa unaona unajitosheleza katika kutimiza mahitaji ya tawi pamoja na watu wa ujumla kabisa, wananchi hapa tawini?
Ushirikiano unaopata kusema ukweli hauna kifani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukiangalia katika matawi mengi Dar es Salaam huwezi kukuta mwenyekiti mdogo mdogo wa aina ya mimi. Lakini kwenye tawi hili imekuwa raha hadi nafarijika. Nimekuwa mdogo lakini nawaongoza ni wakubwa mara tatu wamenizidi, lakini kwao si changamoto, wananiheshimu, wananisikiliza na kusababisha mpaka sasa tunaenda vile inavyotakiwa. Sina changamoto, wananipenda na mimi natumia kile nilichojaliwa na Mungu na busara zangu, hekima, lakini pia kwa kuwa binadamu huwa hatukosi kutofautiana. Kwa hivyo pale tunapotofautiana tunawekana sawa, kwenye kujenga tunajenga, kwenye kubomoa tunaliweka sawa. Mimi niseme kwa hayo, tunashukuru tumeenda vizuri, wanachama wananipenda na nawapenda, na ndio maana tumefikia mafanikio haya. Asante.
Neno la mwisho kabisa mwenyekiti, uongozi wako umekuwa ni wa vijana, maana katika bango lenu pale chini kabisa mmehitimisha kwa kusema nyie ndio watoto wa mjini. Uongozi wako ni wa vijana, mmekuwa mkifanya kazi kwa ukubwa sana. Mwaka mmoja mmefanya mambo makubwa. Super TV tumeweza kuwa sambamba na nyie na kushuhudia matukio mengi sana ambayo nyie vijana mmeweza kuyafanya. Mmetimiza mwaka, mmehitimisha mwaka siku ya leo. Neno lipi la ushauri kwa vijana wengine, kwa matawi mengine hususan ya Dar es Salaam Young Africans ambayo na hao wanajitoa kwa hali na mali kuhusu klabu yao na jamii kwa ujumla?
Mimi niseme tu kikubwa jamani, viongozi kuwa wazalendo.
Unapopewa jukumu katika sehemu yoyote ile kusimamia, basi hakikisha unakuwa makini kwa kile unachokisimamia kiwe na tija na kilete manufaa. Kwa hiyo wewe ukiwa kama kiongozi mkuu au ukiwa kama kiongozi, hapana tija wewe kuwa mzalendo, kuwa na umoja na upendo na amani, kwa sababu unawaongoza watu, na ili wawe sawa lazima wawe na amani, lazima uwafanye wawe wanakupenda au wanakipenda kile mnachokiongoza au kile mnachokifuatia pale. Kwa hivyo mimi niseme nitoe wito tu sio kwa wanatawi, mimi nitoe wito kwa Tanzania nzima, viongozi tuwe wazalendo. Uzalendo unafanya kila kitu kiwe sawa. Uzalendo unakufanya kuwa na amani, kuwa na upendo, kutokuwa na chuki, lakini pia kuto kufanya vitu vya uhalifu, kwa sababu moyo wako tayari unakuwa na hofu ya uzalendo. Niseme tuwe wazalendo ili tufanikishe. Mimi ni mzalendo namba moja. Na